Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba kijana kutokea pale record label ya Konde Gang, hapa nazungumzia Ibraah, ameweza kupata mafanikio makubwa sana baada ya ngoma yake ya Tubariki kuweza kufikisha viewers milioni 1. Ni bonge moja la ngoma ambapo tunaona ni ngoma ambayo ameweza kuifanya na tunaona katika mafanikio makubwa sana ambayo ameweza kuyapata katika ngoma hiyo. Kwanza kama unavyojua ndani ya muda mfupi tu ngoma hii imeweza kufikisha viewers milioni 1. Yeye mwenyewe amesema hivi kwamba asanteni mashabiki zangu, Tubariki like video imeweza kufikisha viewers milioni 1. Akiweza kuambia kwamba anawashukuru wale mashabiki zake kwamba ngoma yake imeweza kufikisha viewers milioni 1. Sasa mmoja akaandika kwamba unakimbiza media nzima ya Wasafi. Maana yake ni kwamba anawakimbiza vibaya mno. Mmoja anasema kwamba hit song kila kukicha mpaka waseme Ibraah, sio? Kwa sababu tunaona aliwahi kusema kwamba yuko tayari kuja kutoa hit baada ya hit baada ya hit. Haya, mmoja akaja hapa akaandika kwamba tupo na wewe kaka, tuwekee vitu vikali, tunakupenda mno mashabiki zako. Mwingine akaja hapa akasema hongera Ibraah. Mwingine andika dunia duara, mwacheni aizunguke. Mwingine sema chinga Ibraah umetisha sana, dubwana la chinga hakika ni la moto sana. Tunaona mmoja akisema kaka ni bless collab aise. Mmoja anasema nakubali chinga. Mwingine anasema bado. Akasema Ibraah umetisha sana katika ngoma hii mpya. Sasa huo ni ukurasa wa Ibraah. Sasa ukija katika ukurasa wa Konde Gang, katika ukurasa wa Konde Gang wameweza kuposti Ibraah na kuweza kuwashukuru mashabiki ambao wameweza kuonyesha mapenzi makubwa kwa Ibraah, ambapo tunaona katika ukurasa wa Konde Gang wameweza kuposti na wameandika haya kwamba kwa moja ama nyingine wanawashukuru, au sio? Wanawashukuru mashabiki waliojitokeza kumpa support Ibraah. Kama unavyojua Ibraah kwa sababu na kama unavyojua Ibraah bwana aliwahi kuzungumza kitu kimoja kwamba yeye anawashukuru wale watu ambao wameweza kufanya vitu vikubwa, au sio bwana? Lakini sasa ameweza kuwashukuru wale watu waliomfanya afanye vitu vikubwa. Sasa kama unavyojua katika siku za hivi karibuni tunaona Ibraah ameweza kufanya amapiano na alisema kabisa kwamba yeye anataka ashindane na Diamond. Kama unavyojua ngoma ambayo aliyofanya Diamond kwa Masapa anafanya vizuri, lakini ukizungumzia amapiano iliyofanya vizuri, Tubariki na ni idea ambayo imeweza kufanya makubwa sana, na kama unavyojua huyu ni underground na alikuwa ni underground, lakini sasa hivi ni bonge moja la msanii mkubwa ambapo tunaona Harmonize anajivunia kuwa naye. Na katika wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika record label ya Konde Gang, huwezi kumsahau Ibraah kwa sababu tunaona ni msanii ambaye amefanya kazi kubwa sana chini ya Harmonize, lakini pia ameweza ku maintain status yake kama msanii kwa sababu tunaona hajakimbia kama wale wengine, au sio? Hajakimbia kama wale wengine kama kina Cheed na Kid pamoja na Anjella, au sio? Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona ameweza kujitahidi na kuweza kufanikisha malengo yake. Unajua ni kipindi kirefu sana Ibraah kwa hiyo kimya, lakini sasa hivi tunaona midude ya mapiano inafanya vizuri sana kwa sababu tunaona katika wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi katika mapiano Bongo, huwezi kumwacha Ibraah. Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu kwa sababu unipe maoni yako kuhusiana na ngoma hii ya Tubariki ya Ibraah. Unaipa max ngapi? Je, unahisi katika nyimbo zijazo za Ibraah, je, aendelee kupiga mapiano ama aendelee tu na zile nyimbo zake za kulialia, au sio, za mapenzi, kwa sababu tunaona.
Ni kijana ambaye anajituma sana na ametuahidi makubwa mwaka huu kwamba yeye amejiandaa kufanya makubwa na vita ambayo yeye anaiona ni kuhakikisha kabisa kwamba mabosi wake wa zamani au mabosi wa bosi wake wa zamani Harmonize anawapiga chini.